Shukrani Elisha.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kunipa fursa ya kuchangia katika hoja iliyo mezani. Kwanza kabisa napenda kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuunda wizara hii mahususi, ofisi ya Rais inayosimamia masuala mazima ya mipango na uwekezaji, pamoja na kuunda tume ya mipango. Na halikadhalika nampongeza sana Profesa Kitila Mkumbo kwa kuteuliwa kuwa waziri wa wizara hii, pamoja na Lawrence Mafuru naye kwa kuteuliwa, na wote hawa wawili ni majembe na hakika wanatosha. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kusema kwamba tunapojadili mpango wa maendeleo ya taifa, naamini ni muhimu sana kwa serikali kuhakikisha kwamba maendeleo haya ya taifa yanatawanywa katika maeneo yote ya nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nasema hivi kwa sababu ni kwa kufanya hivyo itapelekea serikali kuweka mipango thabiti ambayo itatafuta nyenzo na njia mbalimbali za kuinua mikoa ambayo iko kwenye hali ya umaskini ili nayo iweze kuendelea kuchochea ukuaji wa uchumi wa nchi yetu na kuchangia katika pato la taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili jambo hata Mheshimiwa Rais ameshalisemea mara nyingi, na nakumbuka katika ziara yake ya kwanza alivyokuja mkoa wa Kagera alisema mkoa wa Kagera kwa jiografia yake kwa mambo mbalimbali ilionayo haipaswi kuwa kati ya mikoa ambayo inaongozwa kwa umaskini nchini. Hivyo alielekeza ifanyike tathmini mbalimbali na kuona namna kuisha kwenye mipango ya serikali ili mkoa huu pamoja na mikoa mingine inayofanana na hivi iweze kuinuka kiuchumi. Sasa Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hotuba hii ya mpango wa maendeleo wa taifa haijaeleza wazi ni kwa namna gani ambavyo serikali imejipanga kuweka mikakati thabiti ya kuinua uchumi wa mikoa ambayo ina hali ya umaskini, na haijaweka mipango thabiti ya kuona namna gani ambavyo itatawanya maendeleo ya nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa haraka haraka tu nitaendelea kujielekeza katika huu mkoa wa Kagera, na kwa upekee mkoa wa Kagera unapakana na nchi tatu za Afrika Mashariki kwa maana ya Rwanda, Burundi na Uganda. Mkoa huu wa Kagera ndio ambao tuna asilimia kubwa zaidi ya ziwa Victoria. Mkoa wa Kagera tuna ranch 5. Mkoa wa Kagera tuna rutuba, ardhi yenye rutuba pamoja na mvua misimu miwili. Lakini bado inashangaza kwamba ni mkoa ambao unaongozwa kwa umaskini nchini. Tunaweza tukajiuliza ni kwa nini iko hivyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa haraka haraka tu, jambo la kwanza, tumeshindwa kuona namna ambavyo tutatumia maeneo yetu ya kimkakati ili yaweze kufungua uchumi wa taifa letu. Mkoa wa Kagera unaweza ukawa na unapaswa uwe international hub ya kuunganisha biashara ya ukanda wa Afrika Mashariki, kwa maana ya biashara kati ya Tanzania na Uganda, biashara kati ya Tanzania na Rwanda, biashara kati ya Tanzania na Uganda. Lakini ili kufanya hivyo tunahitaji tu tuna international airport, jambo ambalo hatuna na haieleweki ni lini mpango huo utatekelezeka. Jambo la pili, hatuna soko kuu la biashara za mazao ya kilimo, mifugo wala uvuvi. Jambo la tatu, hakuna mkakati thabiti wa kuona namna gani ambavyo zile ranch 5 zitaweza kuwekewa mikakati ili kuchangia maendeleo. Jambo la nne, hatuna viwanda vya kutosha vya samaki. Jambo la tano, fedha za misaada pamoja na miradi ya maendeleo kutoka kwa wadau wa maendeleo na mashirika ya kimataifa hayatawanywi ipasavyo katika nchi yetu. Unakuta ni maeneo machache ambayo ndo hayo hayo wadau wote wanakwenda, ilhali serikali inapaswa iweke jitihada ya makusudi kabisa kuhakikisha kwamba fursa zinatawanywa katika nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo la sita, japokuwa mkoa wa Kagera ni mkoa wa sita kwa wingi wa watu, bado hospitali yetu ya mkoa ni sawasawa na hospitali ya wilaya hadi kufikia kwamba kwa hivi karibuni ni hadi miezi 18 iliyopita tu ndio tulipata vifaa tiba kwa ajili ya watoto njiti kupitia jitihada zangu na kwa kushirikiana na shirika la Doris Mollel Foundation, ambalo leo hii takribani watoto 780 wameweza kuokolewa maisha yao. Hiyo inaonyesha dhahiri kabisa mkoa wa Kagera katika sekta ya afya bado tuko nyuma. Mkoa wa Kagera ndio mkoa ambao mara nyingi unapata kadhia mbalimbali za inapotokea milipuko ya magonjwa.
Lakini bado uwekezaji kwenye sekta ya afya kwa mkoa wetu haujaridhisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo jingine kwa haraka haraka, hatuna chuo kikuu. Wakati tungekuwa na chuo kikuu tungeweza kupata wanafunzi kutoka nchi ya Rwanda, tungeweza kupata wanafunzi kutoka nchi ya Burundi, tungeweza kupata wanafunzi kutoka nchi ya Uganda. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine ni kwamba serikali ilipoandaa SAGCOT, Southern Agriculture Corridor ya Tanzania, ilikuwa na lengo ya kuona namna gani ambavyo uwekezaji utafanyika ili kuimarisha sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi katika mikoa ya nyanda za juu kusini. Lakini dhamira ya serikali ilikuwa ni baada ya miaka kadhaa taasisi kama SAGCOT ianzishwe kwenye maeneo mengine ya nchi. Lakini kwa zaidi ya miaka 10 bado hakuna mpango wowote ambao unaelekeza ama unaonesha dira kwamba itaanzishwa SAGCOT nyingine wapi, kwa mfano mikoa ya kanda ya Ziwa. Kwa hiyo jambo hili linaendelea kuchangia kupeleka maendeleo katika sehemu moja ya nchi huku sehemu zingine za nchi zikibaki nyuma. Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi leo mkoa wa Kagera ni mkoa ambao unaongoza kwa idadi halisi ya watoto wenye utapiamlo udumavu. Lakini ukija mkoa wa Kagera hutakuta mradi wowote wa maendeleo ambao unalenga kuisaidia mkoa wa Kagera kupambana na swala la udumavu. Halikadhalika inaonyesha ni namna gani ambavyo tunashindwa kuuisha malengo yetu ya maendeleo na maeneo yenye uhitaji. Na hapa kwa upekee kabisa nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea mkuu wa mkoa Mheshimiwa Mahajat Fatma Mwassa kama tunavyopenda kumuita sisi Kagera, pamoja na katibu tawala wa mkoa Toba Nguvila, kwa sababu hawa wawili wamekuja na maono na nia ya dhati kabisa kuhakikisha kwamba wanaendeleza mkoa wa Kagera ili tutoke pale tulipo na twende pale ambapo tunastahili kuwa, ili nasi kama mkoa tuchangie maendeleo ya taifa, lakini pia tuchangie katika pato la taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nihitimishe kwa kumwomba sana Mheshimiwa Waziri Profesa Kitila Mkumbo, utakapohitimisha hoja hii utueleze bayana ni namna gani ambavyo utahakikisha kwamba mpango wa maendeleo ya taifa unakuwa ni mpango wa maendeleo ya taifa kwa vitendo, sivyo ilivyo hivi sasa kwamba huu ni mpango wa taifa, mpango wa maendeleo ya taifa kwa maeneo baadhi ya taifa letu, huku ikiacha maeneo mengine nyuma kama ilivyo mkoa wa Kagera pamoja na maeneo mengine. Kwa mimi naomba sana Profesa Kitila Mkumbo, tutendee haki mkoa wa Kagera pamoja na mikoa mingine ambayo ina changamoto kama ya mkoa wetu wa Kagera. Na kwa kufanya hivyo ndivyo kwa nadharia ya dhati kabisa tutaweza kusema kwamba sasa tuna mpango wa maendeleo ya taifa kinyume na ilivyo hivi sasa. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.